Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Mimi naitwa Prosper Agusti Kesi, niko na mke wangu anaitwa Dina Prosper Kesi. Tunamshukuru Mungu kupanda madhabahuni kwake kwa ajili ya ushuhuda, na mimi naomba nimpe mic mke wangu ili aendelee kutoa ushuhuda.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kupata kibali siku ya leo. Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Jambo la kwanza Mungu aliyotushangaza, mwaka jana tuliuguliwa na baba mkwe. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu sisi tumeokoka, mimi na mume wangu, lakini familia tulizotoka hawakuwa wanatuelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunadhihakiwa, tulikuwa hatueleweki. Tukiwaambia kuokoka hawatuelewi, wanatuona kama wokovu, kama tumepotea njia. Kama mme wangu alikuwa haeleweki kwa baba yake kabisa, anaonekana amemdharau, amekiuka ile dini yake. Ikiwa tu ni njia ya Mungu, alivyougua mwaka jana mwezi wa 5, alikuja akiwa anaumwa gauti, hawezi kutembea kabisa, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo alivyokuja nyumbani kwetu, akawa tumempeleka hospitali, ugonjwa ule ukawa hauonekani. Baada ya muda kidogo akaonekana anapoteza kumbukumbu. Tukampeleka CT scan akapimwa, akaonekana ubongo umevilia damu. Akaandikiwa referral kwenda KCMC kufanyiwa operation. Tukapata kibali, akaenda akafanyiwa operation, akatolewa lita 3 za damu kichwani. Baada ya hapo tukawa tunamsihi Mungu, Mungu msaidie, kwa sababu haikuwa jambo rahisi, na yeye alikuwa aamini wokovu kabisa. Alikuwa anatuona tumepotea njia. Tukawa tunaendelea kumsihi, tunamwambia unamwamini Mungu? Akasema mimi namwamini. Siku moja twende Vuka Yordani sisi tunapoabudu. Akawa anatuambia nyinyi kamsalimieni tu Sumbe, kamsalimieni Sumbe, mwambie namsalimia sana. Alijua atapona kwa urahisi, lakini ilikuwa ni njia ya Mungu. Hakuweza kupona kwa urahisi, akaendelea kuteseka, maana alikuwa hawezi kujisaidia. Mume wangu alikuwa anambeba kama mtoto mdogo, anampeleka uani, anamuogesha. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Siku moja akaona mwenyewe anadhoofika moyo, akakata shauri, akasema, siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi usiku, tukamwambia kesho uko tayari tukwende na sisi kanisani? Akatuambia ndio, niko tayari. Basi kwa hiyo tukarudi magotini kwa Mungu, tukamwambia Mungu tunakushukuru hata kwa hii hatua aliyokubali, kama tutaenda na yeye kanisani kesho. Basi tulivyokuja hapa, mtumishi wa Mungu alivyosimama madhabahuni, baada ya muda akaita watu wanaotaka kuokoka. Tulimshangaa Mungu, akawaita mbele, na yeye akakubali mara moja, akaja hapa mbele.
Pe Yesu makofi kabisa.
Alivyokuja hapa mbele, mtumishi wa Mungu akawapa sala ya toba, akarudi kwenye kiti pale analia. Alikuwa anatembelea wheelchair.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nahitaji watu wa toba ambao Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao, uje umpokee Yesu Kristo.
But right now, I am calling on the people that want to receive Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Kama hujaokoka,
Therefore, if you're not yet saved,
nataka umpokee Yesu Kristo, ni kwa faida yako.
you want to receive Jesus, it's for your own good.
Sema maneno haya kutoka kwenye moyo wako.
Repeat the following word from your heart.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Umenifundisha kutofautisha wanaokujua na wasiokujua,
You've taught me to discern the one that knows you and the one that they don't know you,
watumishi wa kweli na wale wasio wa kweli.
the true servants and the false servants.
Hivyo nimeamini
Therefore, I believe,
na nimekuja mbele zako,
and I've stepped forward towards you.
naomba unisamehe dhambi zangu
I'm asking you to forgive my sins and all my wrongdoing.
na makosa yangu, na kutoka leo
And from today,
wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
are the Lord and Savior of my life.
Ninamkataa shetani
I deny Satan with his all works.
na kazi zake zote. Yesu Kristo,
Jesus Christ,
liandike jina langu
write my name
katika kitabu cha uzima
in the book of living of the God One,
cha Mungu Baba na kwenye vitanga vya mikono yako,
on the palm of your hand.
na ulifute jina langu
Delete my name
katika kitabu cha hukumu.
in the book of judgment.
Asante Bwana Yesu
Thank you, Lord Jesus, for saving me.
kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi.
Thank you for forgiving my sins.
Kutoka leo mimi ni mali yako.
From today, I belong to you.
Sitaitaka dhambi tena.
I will not want sin anymore.
Uwe mlezi wangu
Please guide me and be my leader
na kiongozi wangu siku zote.
always.
Kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu,
Through the power of your Holy Spirit,
nijaze ndani yangu nipate kukutumikia
fill my heart, for I can serve you.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa sali hii fupi umeshaokoka.
From now on, you are saved.
Sawa sawa na Waebrania 1 mstari wa 14, malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda sasa.
According to Hebrew 1, it says, from now on, you have angels special to protect you.
Ushuhuda unaendelea.
Baada ya hapo tumekaa kama siku 2-3, akaanza kuona nafuu kwenye mifupa yake, kwenye mwili. Kile kidonda, ni mzee wa miaka karibia, mwaka huu amefikisha miaka 80. Kwa hiyo hadi KCMC walikuwa wanashangaa, wanasema huyu mzee atawezaje kupona iko kidonda? Namshangaa Mungu wa madhabahu hii, yani alimponesha kile kidonda kwa haraka sana. Yani ndani ya mwezi akapona kile kidonda. Baada ya muda kwenye ulimwengu wa roho, namwambia mume wangu, namuona baba anatembea. Maana alikuwa ni mtu wa kubebwa kama mtoto mdogo, anapelekwa bafuni, analishwa, hawezi hata mikono haifanyi kazi alivyokuja. Lakini baada ya kuokoka hapa na siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda, akawa anaanza anaomba chakula, nipe mwenyewe chakula. Anaanza kushika kikombe kama ni cha uji, anakunywa hivyo hivyo kidogo kidogo. Fika mwezi wa 6, alikuja mwezi wa 5, wa 6 akaanza kufanya mazoezi mwenyewe. Anachukua ile wheelchair, anajisukuma kidogo, anaenda mpaka sebuleni anakaa. Siku zilivyoenda mwezi wa 7 akaikuta anaanza ile tate kama mtoto mdogo. Anatembea hapa mpaka pale, hapa mpaka pale. Hapo akiendelea kumshukuru Mungu, anasema nyie kweli Mungu wenu yupo. Mungu wenu yupo. Kweli Mungu wa madhabahu hii akafanya. Ametembea na sasa ni mzima, kidonda kile kimepona. Tunamtukuza. Hata kama anasali dhehebu lake, lakini anajua Mungu wa madhabahu hii ndio aliyemponya. Maana hata watoto wake walikuwa wanashangaa, wengine walikuwa wakija kumsabahi wanaenda kuandaa mazingira, wanasema tayari ni msiba. Kweli ilikuwa ni hali ngumu, ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini Mungu alituheshimisha. Kweli madhabahu hii ina nguvu. Nimemshangaa Mungu sana.
Barikiwe sana.
Namshukuru Mungu kwa sababu neno likitamkwa madhabahuni ni kweli Mungu anatenda. Mtumishi wa Mungu alisema nguzo zikianza kusimama watu nao hatua zao zinainuka. Mimi nilikuwa nimepunjwa daraja, mimi ni mwalimu wa sekondari takribani miaka 9 nilikuwa sijapandishwa daraja langu. Ila mwaka jana nilimshangaa Mungu, ni kwa sababu tu ya madhabahu. Nimekaa na daraja miaka 9 sijabadilishiwa. Lakini mtumishi wa Mungu alivyosema, watu haki zao zitaenda kurejeshwa, heshima zitaenda kurudi, nguzo zitapoweza kuinuka na mambo yao yatainuka. Kweli nikamwambia Mungu, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana ilipoanza kuanza kumwaga material hapo na kuanza kutoa udongo kwenye misingi. Nikasema mimi nitaanza na hii kazi. Inavyoanza tu day 1 na mimi niko hapa. Nimefanya hiyo kazi, mwisho wa mwezi wa 7 nikashangaa nimebadilishiwa daraja langu. Nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana.
Pe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Wow.
Nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana Mungu. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini Mungu alinisaidia.
Hongera sana.
Namtukuza sana Mungu.
Hongera sana. Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Wakati baba ameumwa alikuwa faraja sana kwangu. Ni wanawake wachache sana wanaweza wakakubali mzazi ama ndugu akakaa nyumbani kwao, lakini kwangu mimi alilipokea kwa 100%. Baba alikuwa hawezi kwenda kujisaidia, alikuwa hawezi kwenda kujiogesha, alikuwa hawezi kula, na ndugu zangu walikata tamaa, kila mmoja alikata tamaa. Hakuna mtu aliyekuwa anakubali kama baba angeweza kutembea tena, lakini Mungu wa madhabahu hii amemponya kabisa. Na hata pale nyumbani kuna pikipiki, wananiambia anaendesha mwenyewe pikipiki, utafikia ni kijana mdogo sana. Yaani kwa kweli kila mtu anasema huyo Mungu ambaye yuko Arusha ni Mungu wa aina gani? Na hata wakati mwingine kuna ndugu zetu wako Arusha hapa wakipata mashambulizi kidogo, anawaambia nendeni kanisa la kina Prosper, yuko Mungu atawaponya kabisa. Na ananipigia simu ananiambia nimewashauri waende bwana. Sijaitangaza injili bwana kijana wangu, sijaitangaza injili. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba ametangaza injili ya Vuka Yordani.
Pe Yesu makofi. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, wakati tumeambiwa tutoe fedha kwa ajili ya kanisa jipya, hekalu la Mungu, na sisi tulikuwa na mipango yetu ya mwaka, ikabidi tuahirishe ile mipango, tukamtolea Mungu zile fedha. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii jamani, yu hai kabisa. Tulizitoa zile fedha kwa moyo, hatukukaa muda mrefu sana, kama baada ya mwezi au miezi miwili tukapata fedha zingine, tukaitiwa maeneo, tukaitiwa eka ya kwanza, tukanunua, tukaa tena, tukaitiwa eka zingine mbili. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili baada ya kutoa zile fedha, Mungu akatubariki ekari 3 za maeneo hapa Arusha.
Pe Yesu makofi kabisa. Wow.
Sisi tunapenda sana kulima, tulikuwa tunakodi mashamba ya watu, lakini mwaka huu tunalima mashamba ya kwetu.
Amen.
Sio hilo tu, Mungu ametubariki viwanja, tuna viwanja kama 5. Tulikuwa tumekuja hapa tulikuwa na kiwanja kamoja, lakini Mungu ametusaidia, ametupa maviwanja mengi zaidi ya 5 na hayo mashamba 3. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii ni kubwa sana.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pendo Daniel, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi namshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Twende.
Nilikujaga Vuka Yordani, nilikuwa nikipata kazi sipati haki yangu. Lakini tangu nilivyokaribishwa na wanavuka Yordani wenzangu, nikakaribishwa kanisani, ilikuwa ni mwaka jana. Ilikuwa ni ile semina ya laana. Baada ya hiyo semina, Jumapili iliyofuata mimi nilifunguliwa. Baba alikuwa anasema kuna mtu anafanya kazi apewe haki yake, akasema na kutoa kwenye haya matope. Mimi nilikuwa nimekaa upande ule, nikawa naona kama vile nasikia naungua kwenye paji la uso. Baada ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne nikapigiwa simu. Nilikuwa napata kazi, napata kibali kweli, lakini nafanya kazi za watu kwa uaminifu, lakini sipati haki yangu.
Haulipi haki yako. Oh, kutoka siku hiyo.
Kutoka siku hiyo nikapata kazi. Ilikuwa ni Jumapili nimefunguliwa. Jumatatu, Jumanne nikapigiwa simu asubuhi, nikaambiwa unatakiwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana. Nikapata kazi. Nimepata kazi ambayo mimi ndo nafanya na kila kitu mimi ndo nasimamia, najilipa mwenyewe. Yaani imekuwa kama kazi yangu, lakini sio kazi yangu. Nilikuwa natesekaga, nakata tamaa, naona kama vile hizi kazi bana za watu sijui nini, ukiangalia ajira inasumbua saa zingine. Sasa hivi nafanya kazi kwa, yani napata ujasiri, naona kama vile yani nimepata mwanga tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa madhabahu.
Very
Nilivyopata hiyo kazi ikawa ndio kipimo changu cha wokovu. Mwanzoni mwaka jana nilikuwa nakuja tu kanisani kama kawaida tu, sitii, sifanyaje. Mwaka jana baba alisema watu wanakuja tu kanisani lakini hawana ufahamu, hawana ufahamu wa rohoni. Na ndio kweli nilikuwa sina ufahamu wa rohoni. Baada ya hapo nikawa naanza kutii. Nikaanza kutii hata kwenye unabii. Alikuwa kuna mwaka jana ulisema kuna watu hata wakitii ndugu zao ambao wanaumwa wanapona. Sasa nilipoanza kutii nikaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho, nikaanza sasa kuwatofautisha watu ambao ni wazuri, ambao wananizunguka, ambao sio wazuri.
wow.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina yangu naitwa John Mshando, natokea Dodoma, ni mshirika hapa. Nina shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, nilimuona baba alikuja maeneo ya nyumbani, akaja kutufanyia huduma mimi na mke wangu. Siku ile ambayo baba hakuwepo kwenye ibada, siku hiyo ndo nimeona hayo maono. Jumatano baba akawa sasa anafundisha ile somo la Warumi 12 ile aya ya pili. Sasa Mungu amenithibitisha kwamba yeye baba ndo alikuwa anakufanyia huduma. Sasa akawa amemwombea mke wangu na akaniombea na mimi, tukawa tumefunguliwa. Sasa baada ya baba kufundisha ile neno, akafundisha juu ya macho ya uzinzi. Sasa na mimi nilikuwa mojawapo ya hayo macho ya uzinzi. Nilikuwa nimeokoka lakini nimekamatwa na macho ya uzinzi. Kwa hiyo nilikuwa na macho ya tamaa. Kwa hiyo nilikuwa yani nikimwona mtu yani kwa macho yani namtamani ile mtu. Lakini nashukuru Mungu, siku hiyo ya matamko baba alipoeleza, kwa kweli mimi nilifunguliwa. Shuhuda ya pili,
Ndio.
wakati tulikuwa tunakuja Arusha, kijanangu ile aliugua tena. Aliugua tena tumbo, akawa anaumwa. Kabla sijaingia kwenye maombi, nikaona mke wangu katoka nje na akawa amebeba mtoto mgongoni. Sikuelewa ni nini. Nikaamka kwenye ndoto, nikaingia kwenye maombi. Kuingia kwenye maombi, nilipolala kidogo nikaona mtoto ananyongwa. Sasa nilikuwa naona mauti juu yake. Nikiingia kwenye maombi naona mauti juu ya mtoto.
Siku ya kuja mahali hapa, hakika nilimuona Mungu kwa sababu ameponya, na ile kijana kwa sasa yuko uhuru.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ametuonekania. Na mwisho, shuhuda ya tatu, wakati baba alikuwa anafundisha ile somo la Daudi. Sasa baba wakati anafundisha, sasa mimi kitu ikapita kwenye akili yangu ikanikumbusha siku ile wakati tulikamatwa, maana si tuliokoka, tulikamatwa nyumbani tukapigwa na mzazi. Kwa hiyo ikawa yani umetana kama kikundi ya ukoo, wakasema hawa watoto wametelekeza wake zao, kwa hiyo tuwapige tuwarudishe nyumbani. Kwa hiyo siku wakati baba alikuwa anafundisha, yani ile kitu ndo ikaja kwangu, yani nikaona pa, kajua kwa nini baba anasema hivi, kwa nini baba anafundisha hivi, alafu mimi naona hii nani kitu. Baada ya hapo sasa baba alipoendelea kuifundisha, nikaona tena. Nakumbuka siku moja nilipewa mafuta na baba, mafuta ile ya ng'ombe, akawa ananenea mauti. Akaniambia, ukifanya jambo katika boma hili hakika utakufa. Maana ni jambo gani? Kuuza ng'ombe bila ruhusa yangu, yani haya mafuta yatakuwa. Hakika nilimuona Mungu. Wakati baba anaeleza hivyo, nilimuona Mungu. Nilitetemeka, nimekuja hapa, nimelala hapa. Baba anaongea, mimi sisikii, anaongea tu, anasema kwamba wewe ni nani? Baadaye anasema ni msimu umemkamata huyu kijana. Yani ndo yani natetemeka, hata sielewi ni nini imenikamata. Baadaye kusema tu msimu, achia huyu kijana, namweka huru na mtenga na msimu. Hapo ndo nikaona yani niko huru kabisa na uzao wangu
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Na mimi Mungu amenipa mamlaka kwenye kinywa, kwa jina la Yesu naifuta hiyo mauti, nafuta hiyo mauti.
Wewe nani uliyomshika mtu? Wewe nani uliyomshika mtu na kizazi chake? Roho ya mzimu. Mzimu. Mzimu wa wazazi waliotambikiaga miaka ya nyuma wakakabidhi na vizazi vyao. Anaposhika tumbo ameshika uzao wa vizazi. Ndio maana mzimu ukitaka kukua, mtu anaweza kashikwa na mzimu, anashikwa bandama, anashikwa figo ghafla. Anaweza kaenda hospitali ukaambia utumbo na shida mpaka tukate. Kumbe wao ndio wanakufupisha maisha. Afunguliwe. Baba, asante. Kutoka sasa na kutenganisha na mzimu wa kizazi kwa jina la Yesu. Uko huru, inuka.
Ushuhuda unaendelea.
na watoto wangu wako sawa, sababu huyu Michael alikuwa akilala analia kama vile anaumwa. Kwa hiyo ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, asema siumwi, lakini tangu nimefunguliwa jana hapa, ile mtoto amelala, sijasikia tena ile hali, iko mzima.
Baba yako alikupa mafuta kama sehemu ya kiapo na ukanywa kwa kuonyesha kwamba nakutii, sitafanya jambo lolote kinyume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaona matokeo yake. Ile roho tayari alikuwa ameikubali kupitia mzazi, akanywa mafuta. Yeye akidhani tu mimi siwezi kuuza ng'ombe, nitauzaje ng'ombe ya baba bila idhini yake? Lakini hajui upande mwingine wa pili. Ndio maana unaona yeye kijana pamoja na uzao wake, angalia kitu walichopita. Kanisa linapokuwa na neema ya Mungu na macho ya kuona ya rohoni, utakaa salama. Mungu akubariki na akutetee na uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Aimbora Kimaro, natokea Moshi. Namshukuru Mungu, nilianza Kumfuatilia baba kwenye YouTube Januari hii, na nilishahudhuria hapa leo ni mara ya tatu. Mara ya kwanza nilipokuja Januari nilikuwa nimepata changamoto ya mimba kuharibika, na baada ya mimba kuharibika nilikuwa nimesafishwa kizazi. Ilikuwa ni wiki ya kwanza, ilikuwa ni wiki imepita tu. Sasa nilipokuja hapa, wakati baba anaombea wagonjwa, na mimi niliweka mkono kwenye tumbo, Mungu aniponye. Kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 12 pia mimba iliharibika. Baada ya kusafishwa kizazi nilipata changamoto nyingi za damu kuendelea kutoka mwezi mzima, unaenda kwa daktari unapewa dawa, unapata complication nyingine. Miezi 6 nilikuwa mgonjwa. Lakini nilipokuja hapa Mungu aliniponya mpaka sasa kizazi changu iko vizuri. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. My name is Aimbora Kimaro from Moshi. I'm praising the Lord because before I came here, I was having problem of miscarrying all the time. And this year when I came, I did miscarry and I was bleeding for over a month. And I came here when Baba was praying for people, I came up to be prayed for. Baba prayed for me, and from then I am so healed.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo changamoto ilitokea na watoto wawili wadogo wa kike, nilikuwa natafuta mtoto wa kiume. Ilipotokea nikabeba mimba wiki ya 10, nikaambiwa kitoto kimefia tumboni, wanatakiwa kusafisha kizazi. Nikakaa mwaka ukapita, nikabeba mimba nyingine tena. Ilipofika tena wiki ya 10, nikaambiwa mimba mtoto amefia tumboni, anatakiwa kusafisha kizazi. Sasa kuna daktari mmoja pale KCMC ndo akaniambia mfuatilie mtumishi wa Mungu Sumbe na uende, na Mungu akawa ameniponya, na naamini Mungu nitabeba watoto wangu wa kiume.
Hongera na iwe hivyo. Amen, amen.
The problem started because I have two little girls and I was looking for a boy. And wherever I get pregnant, when I'm 10 weeks, I get miscarried, and they told me they have to do D&C. After they've done D&C again for the second time. When I went to do a D&C, a doctor over there in KCMC told me, you go follow up Elibariki Sumbe. Then I started following up from there. I believe the Lord is going to give me a boy again.
Amina.
But
Ushuhuda wangu wa pili, baba alivyokuwa anafundisha kuhusu mzaliwa wa kwanza, nilikuja hapa na nikaweka sadaka kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, mume wangu ni mzaliwa wa kwanza na mtoto wetu mzaliwa wa kwanza. Nilikuja na sadaka zangu tatu. Sasa wiki iliyopita nilipigiwa simu na mwalimu shuleni, akaniambia mtoto wangu wa kwanza ameanguka shuleni kwa ghafla na akapoteza fahamu. Akasema macho yanageuka upande mmoja, mdomo umegeuka upande mmoja, afu anang'ata meno na amepoteza fahamu. Na wakasema hataki kama hiyo ilikuwa inafanana na degedege au kifafa. Lakini mtoto wangu hana homa wala aliondoka nyumbani akiwa mzima, hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo akaletwa KCMC emergency kwa haraka. Tukalazwa, wakafanya vipimo vya damu. Baada hapo wakaniambia inabidi mtoto asili anatakiwa kupelekwa theater, wanatakiwa pia watoe maji kwenye uti wa mgongo, wacheki kama labda ana shida ya homa ya uti wa mgongo. Sasa ikawa ni changamoto. Mungu alitusaidia kweli, tuliambiwa saa 6 usiku itafanyika hiyo procedure, ikufanyika saa 11 ikufanyika. Asubuhi madaktari walipopita kwa wanapita round wakasema kwa sababu hiyo hataki imetokea mara moja tu, tumruhusu, kama itatokea tena ndo watatoa maji kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo Mungu akawa ametuponya na mtoto wangu mpaka sasa hivi ni mzima, namshukuru Mungu.
asante sana. Hongera sana.
La mwisho namshukuru Mungu, wakati baba alipokuwa ameita wachungaji kwenda kwenye semina na mimi nilienda. Siku ninaenda kuna ile iliingia kwenye akaunti yangu kama milioni 2. Ile ilivyoingia asubuhi hiyo nikajisikia moyoni, kanisani kulikuwa kuna ujenzi unaendelea na nilikuwa nimeahidi sijamaliza. Kwa hiyo Mungu akawa amenikumbusha kwamba nilipe milioni 1 kwa ajili ya ule ujenzi. Sasa wakati huo hiyo ile ilivyoingia, nilikuwa kuna project ninaanza, ninataka kuanzisha duka la miwani na sina mtaji. Nilivyotii nikaenda kutoa ile kwenye ujenzi. Mungu amenisaidia, nimepata mfadhili, amenipa vifaa kwa ajili ya kliniki yangu ya macho. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana mama.
My last testimony, I thank God because when Baba was having a seminar for the pastors, I went for the seminar and I had money in the account, but I felt led to give it as a contribution for the building. I gave it and the Lord opened up. I got money to open my clinic for spectacles.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina anaitwa Sifa Aloisi Kipingu. Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 7. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti mahali pale. Ninamshukuru Mungu nilifunguliwa kifua.
Nilikuwa naumwa na kifua kwa muda mrefu kama miaka 2, na nilifika mahali nikawa siwezi kuimba tena kabisa. Yaani sauti haitoki. Kafika mahali siendi tena kwenye mikutano, siendi tena kufanya kazi ya Mungu kwa sababu sauti imekataa haitoki. Lakini namshukuru Mungu, Baba alinifungua. Sasa hivi naendelea vizuri.
Amen.
My name is Sifa. I came here last year. I was having a problem of chest for more than 2 years. And when I came here, the Lord opened me, because before I couldn't even sing because my chest was tightening. I couldn't praise the Lord, but right now, I thank God I am healed.
Amen.
Namshukuru Mungu pia nimefika mahali hapa, nilikuwa yani hali yangu ni mbaya sana. Nakumbuka mara ya mwisho mahali nilikuwa nasali ibada niliyoingia kwa mara ya mwisho nilitoa sadaka 200. Yaani shilingi 200 ndio nilitoa sadaka ya mara ya mwisho kabla sijafika mahali hapa. Maana uchumi wangu ulikuwa ni mbaya sana. Lakini namshukuru Mungu, mahali nilikuwa nafanya biashara amenipanua, amenitoa barabarani. Namshukuru Mungu nimefungua duka kubwa la nguo. Yaani mambo yangu yanaenda vizuri. Sasa hivi naweza hata kutoa sadaka. Yaani nashangaa maana nilikuwa siwezi hata kutoa 10,000, lakini sasa hivi hata nachangia mchango.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu. Na pia jambo lingine Mungu amefanya, yaani nimekuja tu mwaka jana mwezi wa 7 nimenunua pia kiwanja. Yaani namshukuru Mungu, namshangaa sijui anafanyaje.
My second testimony, I thank God I was going down with my finances, but the Lord has opened me up. Right now, I'm expanded. My business is going well. And now I've bought also a land of which I never thought I would.
Mungu akubariki sana baba, uishi maisha marefu.
Amen.
God bless you, Baba.
Amen. Amen. Kwa Yesu makofi kabisa.
Live long.
Sogea hapo karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jina langu ni Hulda Swai.
Amen.
Ni mshirika wa mahali hapa. Nimejoin kanisa hili mwaka 2015. Nilikuja nikiwa nimegubikwa na huzuni, na mimi sikujua kama huzuni ni mlango, na nilikuwa nimezoea makanisa ya kiroho, lakini haya makanisa ya kidini na kiroho pamoja. Kwa hiyo hakuna kufunguliwa, hakuna mambo ya kuongelea juu ya huzuni. Kwa hiyo nikawa nimekuja na huzuni, na mpaka nafikia level ya kumwambia Mungu, kwa nini nakaa hapa duniani na huzuni namna hii na nakupenda hivi? Si unichukue tu nije mbinguni nikusaidie. Lazima kuna kazi naweza nikafanya mbinguni. Unaona ile picha, hao watu wawili ni mimi.
Huyo wa kushoto hapo, angalia alivyokuja, alivyokuwa amechoka. Pe Yesu makofi kwa ajili.
Sasa kwa mafundisho ya madhabahu haya na kwa upendo wa askofu na upendo wa Pastor Lucky na mama askofu, walinipa upendo wa ajabu na upendo wa washirika wenzangu ukanifanya nikarudia hali ya kawaida, nikaanza kuona furaha katika kumpenda Mungu. Ile furaha ya
Amen.
Amen.
Mungu ambayo kwenye Zaburi ya 51 ikanijaa, na mkiniona nacheza mnafikiri labda sijui nimechanganyikiwa. Nampenda Mungu na hiyo furaha ambayo ninayo ndani yangu sikutegemea naweza nikaipata.
Yes.
Kumbe unahitaji madhabahu sahihi, unahitaji neno ambalo linatoka kwa Mungu, unahitaji watumishi ambao watakukumbatia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa John Justin Uriro, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Arusha mjini. Nina ushuhuda. Nilikuwa naumwa na macho kuanzia form 2. Macho yalikuwa yananisumbua darasani, nilikuwa sioni sometimes. Nilikuwa nateseka, lakini nilikuwa sijui kama na tatizo la macho, kwa hiyo nilikuwa na meza painkillers. Baada ya kugundua kwamba naumwa na macho, nikanunua miwani. Kwa kweli kuna muda nilikuwa inabidi nivae miwani, lakini mimi sipendi kuvaa miwani.
Kwa hiyo sometimes navua miwani and then nakaa bila miwani na inanifanya macho yanaharibika. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu na nakuja hapa mbele naombewa kwa matatizo sugu na Mungu akaniponya.
I was suffering from eyes, but before I didn't know I was having problem with my eyes. I thought it was just a headache. So always when I have a headache, I was having painkiller. And the problem went on, and then later on I had to use spectacles, but I didn't like to use spectacles, so there are times where I couldn't wear them. But later I came here, Baba, whenever he was praying for chronic pain, I could come up, and the Lord has healed me.
Na pia na ushuhuda wa pili, mimi nilikuwa na matatizo ya miguu nilivyokuwa pia form 2. Nilikuwa na vimba miguu inauma, nashindwa kutembea, wenzangu darasani wananisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hiyo pia ikanisababisha nikawa napata vidonda vikubwa, vinauma, vinachoma, vinawasha, nateseka, nalia, and Mungu akaniponya na vimebakia makovu na sijawahi vimba miguu tena na natembea.
Another testimony, I was having a problem when I also was informed too, my feet could get swollen all the time. Sometimes a lot of my friends had to help me walking, and sometimes I get wounded, and it was hard for me. But now God has healed me. I walk and everything is okay.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenitetea kwenye afya yangu, masomo yangu na katika uchumi wa wazazi wangu. Namshukuru sana Mungu. Amina.
I thank God He has healed me, saved my family, and increased the finances of my parents. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kusimama madhabahuni mwake. Ninamshukuru Mungu pia aliyenipa kibali cha kuja na kuabudu katika hii madhabahu ambayo ina moto na Mungu anatumika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Elieshi Mushi. Nilianza kuabudu tangu tukiwa Ngaramtoni.
Amen.
Miaka mingi ya nyuma kabisa. Nililetwa hapa na mdogo wangu mmoja ambaye alipata shida porini sana. Alivamiwa akawa anataka kujirusha kwenye korongo, nikamleta kama kumsaidia tu apate huduma. Ile nilivyomleta tu na mimi nikakutana na nguvu ya Mungu, yule binti akapona kabisa. Alikuwa anaitwa Greda.
Amen.
Alikaa ndani zaidi ya miaka 3, hatoki nje, haendi hata chooni, anakaa na kunya kwenye ndoo. Lakini namshukuru Mungu, nikiwa ndio mara ya kwanza kukanyaga kwenye hii madhabahu, yule binti alipona kabisa. Shukuru Mungu sana.
Twende.
Basi nikamshukuru Mungu, nikaendelea kuja madhabahuni. Ikawepo vita sana kwenye familia kwamba unatangatanga, lakini nikasimama na Mungu nikasema nimemwona Mungu aliye hai, sitaahirisha kuja kanisani. Lakini kila nikija kanisani ninaimarishwa na neno la Mungu, naendelea kusimama kwenye ndoa yangu, naimarisha, natunza watoto, nasomesha watoto. Mungu akanisaidia ile hatua nikapita salama, namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Jambo lingine, nikiwa kanisani, mtumishi wa Mungu Baba Askofu akahubiri juu ya somo la roho ya ufahamu. Lile somo la roho ya ufahamu nililisikiliza vizuri tukiwa Ngaramtoni, nikawa kama ni kizibo fulani kilikuwa kwenye akili yangu, nimefunguliwa. Ile siku nilitoka pale kanisani, kutoka kanisani kwenda nyumbani kwetu, navuka pale korongoni, navukia tu hapo ng'ambo. Hakika watu wa Mungu, nilipanda lile korongo nikawa kama nilikuwa nimefungwa macho, sasa ndio nimeona. Nilikuwa sionagi siku zote, nilikuwa natembea kwenye giza. Nikaanza kumuuliza Mungu, mbona nilikuwa sioni hivi vitu ninavyoviona leo? Nilikuwa mbona sijui kwamba ninaweza Nikafika nikamwambia mume wangu natamani tufanye 1 2 3. Akawa yeye ananishangaa, ananiambia hivyo vitu unavyovisema wewe ni vitu gani? Nikamwambia hapana. Nasikia Mungu ananiambia hebu tuongeze nyumba nyingine, hii nyumba ni ndogo sana. Yaani naona Mungu akikupa nyumba nyingine tu kubwa nzuri kabisa.
Namshukuru Mungu alitujengea nyumba nzuri kiasi ambacho tunaishi salama. Namshukuru Mungu sana.
Hongereni sana.
Katika hali ya kupita majaribu ya hapa na pale, nimemwona Mungu akinitetea sana. Yaani saa nyingine unaweza ukapita kwenye jambo gumu ambalo watu walioko nje wenyewe wanakushangaa, huyu mama anapitagaje hapa? Lakini ninafunikwaga na wingu la Mungu ambalo ninapita hapo salama kabisa, na tunaendelea, navuka hatua nyingine. Namshukuru Mungu anayenipigania. Kila tunachokigusa tu namshukuru Mungu anakibariki, tunapata jinsi ya kuendeleza familia. Kwa hiyo kupitia sababu hii nina mambo mengi sana ya kumshuhudia Mungu, lakini hakika Mungu amenitetea, ameniinua. Na jambo kubwa nililolipata madhabahuni hapa, nilishukiwa na Roho Mtakatifu ambaye natamani kujificha hata shambani, maana watu hawanielewi, watu hawanielewi. Lakini namfurahia Mungu, imenisaidia, imeniondolea hasira iliyokuwa kwenye. Nilikuwa na roho fulani ya hasira ilikuwa inanisumbua, ile roho imeondoka kabisa tangu nilivyoshukiwa na Roho Mtakatifu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Jambo lingine nalomshukuru Mungu ni kulielewa somo la ubatizo. Nikakubali kubatizwa, nasikia kama nimeondolewa kitu nilichokuwa nimevaa kilichokuwa kinanisumbua tangu nilivyobatizwa, na amani ya ajabu. Yaani hata nikiona jaribu nasikia Mungu akinionyesha kwamba hili jaribu sio kitu kama nguvu ulizonazo kutoka kwa Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu Baba, namshukuru na mtumishi wa Mungu kunipa kibali kusimama mahali hapa. Nampenda Yesu sana. Amenitoa mbali. Namshukuru Mungu aliyeniambia nije kwenye madhabahu ya Vuka Yordan ni miaka 3 sasa. Baada ya kuteseka na kurushwa rushwa na tufani, kuzunguka kila kanisa nikitafuta msaada. Pia baada ya kuja mahali hapa nilipokea nguvu ya kusamehe. Nilikuwa siwezi kusamehe takriban miaka 20. Nimeachwa na mume miaka 20, akanyang'anya kila kitu, mpaka gari nilikuwa naendesha. Kaniachia watoto wadogo kabisa. Lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu, aliweza kunisaidia kulea wale watoto na kusoma na kumaliza vyuo vikuu na kupata kazi nzuri. Lakini nilikuwa nashindwa kusamehe. Kwa nini amenyang'anya kila kitu? Kwa nini ameniacha? Kwa nini hata kama nilimkosea hakunisamehe? Kwa hiyo nikiwa nikienda mbele za Mungu nakuwa na uchungu. Nimelala mpaka milimani Sakila, lakini sikupata ufumbuzi. Ashukuriwe Mungu wa madhabahu hii, nimepata nguvu ya kumsamehe. Hata mara ya mwisho nilienda kwa yule mwanamke anayekaa naye, nikamwambia mimi nimewasamehe, my past is over, lakini mtafute Mungu, muache njia zenu mbaya. Kwa hiyo huo ndio ushindi wangu mkubwa leo na kupata amani na familia yangu.
Amen. Amen.
La pili, namtukuza Mungu, nilikuja hapa ufahamu wangu ulikuwa haupo kabisa yani. Yaani ufahamu wangu ulikuwa umeshikwa. Kwanza nimekaa miaka 3 hapa. Nadhani mashemasi wanajua, nilikuwa ninatema kama nyoka. Mpaka nikamwambia Mungu, nina kitu gani ndani yangu? Ni nini hiki kinaendelea? Lakini hata nikiingia nyumbani kwenye maombi peke yangu mengi kabisa, nikiwa nyumbani, yani nilikuwa nakuja ni vianchifu hata 4, vyote vinaloana.
Unatema mate.
Sasa nikashangaa ni kitu gani hiki, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Ile hali imeenda kupotea, imeenda kuisha. Pia namtukuza Mungu, mimi ni mwalimu by professional. Nilipumzika kazi miaka 3 na mwaka wa 60 sasa. Kwa hiyo Mungu akanifungulia mlango baada ya kuja mahali hapa. Nimefungua kituo cha watoto daycare pale Sakina, maana nilikuwa kila ninachoanzisha kinakufa. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana.
Amen. Asante.
Jambo lingine, tuliambiwa tuingie kuomba kwa ajili ya kukataa, amini kutubu kwa ajili ya uchawi tuliouendea. Kwa hiyo nikachukua hatua pamoja na kanisa, nikaomba zile siku 3, tukatoa sadaka mahali hapa. Sikuwa na sadaka nzuri sana, Nilitoa tu kidogo, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Basi kuna dadangu wa kwanza ambaye aliingia kwenye maagano kwenye familia yetu. Baada ya wazazi wangu kufariki, nilizaliwa nyumba ya familia yenye uwezo. Babangu miaka 60 alikuwa na gari, amejenga kanisa la Lutherani. Lakini baadaye miungu ikaanza kutesa familia, babangu na mamangu akafa. Baba alizaa watoto 10, mimi ni mtoto wa 8. Lakini ndugu zangu 8 katika wale 10 walikufa suddenly death. Wakifika miaka 40 wanakufa. Wakifika miaka 40 wanakufa. Yaani mpaka ukienda kuzika unaona aibu. Unazika mwaka huu, mwaka kesho unazika. Strong people, watu waliobarikiwa na manyumba yao na magari, wasomi, wahasibu, mameneja, lakini wakapita kama upepo. Nikabaki mimi na dadangu ambaye ni mchungaji huko Moshi kwa mtumishi mmoja anaitwa Ikera, tukabaki wawili tu. Nikamwambia Mungu, sasa hii kisasi ni kweli mimi nimevuka miaka 42 na watoto wetu itakuwaje? Kwa hiyo nikawa nachukua hatua kumwambia Mungu, siruhusu tena mabaya yatokee, hawa watoto wetu wasife kama ndugu zangu walivyokufa. Mungu warehemu hata kama wanakaa gizani, waokoe tu na roho zao zisiende jehanamu. Nikawa naomba kwa mzigo, hata leo niwa naombaga kila siku kwa ajili ya hiyo familia. Basi baada ya yale maombi tu tuliyoomba mahali hapa, kuna dadangu wa kwanza ambaye aliingia magano baada ya wazazi kufariki, akaleta mganga pale nyumbani. Kuna magesti, kuna manyumba mazuri yamejengwa huko kwetu Same. Yaani mji ukawa magofu. Kwangu kukawa magofu. Mume akaniacha, nikabaki hivyo na watoto. Basi sasa juzi kati hapa kaburi lake lilikuwa halionekani. Takriban miaka 19 kaburi lake, tukienda kuzika mtu mwingine, ile kaburi halionekani. Lakini baada ya yale maombi kaburi lake likaonekana, na juu ya kaburi kulikuwa kuna chungu. Hicho chungu ndani kina makamba mpaka yameoza. Nikasema ni kitu gani hiko? Kanipigia picha, anambia mama mdogo, tumeona kaburi la mama yetu, watoto wa dadangu sasa mkubwa. Nikamwambia shukuru Mungu maana kifungo kimefunguka. Basi kwenye ibada mimi kabla sijaja naambia Mungu, fichua kitu chochote ambacho kimejificha kwangu au kwa familia, ili nisikuabudu kwa hasara. Basi ile kama wiki mbili zimepita, Bishop akawa anaomba mahali hapa, akasema na ule uchawi wa mizimu ulioko kwenye makaburi ulioshikilia baraka za watu, zile baraka zinaenda kuachiliwa. Nikashangaa, kumbe ile ni kufunga baraka. Baraka ni pamoja na uzima, pamoja na mafanikio, pamoja na ndoa njema, pamoja na kuinuliwa, pamoja na kumfurahia Mungu. Kwa hiyo naona ukuu wa Mungu kwamba Mungu ameniweka mahali hapa kwa utukufu wa jina lake.
Kwa hiyo amekuweka huru.
Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Asante sana.
Ile nyumba yangu ilikuwa gofu, Bwana amefanya njia, Yesu amekuja kwetu.
Amen.
Nyumba sasa hivi sio gofu, watoto wa familia wamebarikiwa, wameinuliwa. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu, na naenda kuchuchumalia maana najua mahali hapa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Hili ni kanisa la mawinguni. Amen.
Barikiwe sana mama.
Amen.
Mungu awatunze na uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Upendo Shabani. Ninamshukuru Mungu amenitetea kwa vingi, lakini na shuhuda tatu. Ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana kwenye ujenzi wa kanisa. Tulipokuwa raundi ya pili, Mungu alinisaidia nikaongezewa mshahara kazini, ambao kipindi cha nyuma ilikuwa si rahisi.
Kwa hiyo umeongezewa mshahara kazini.
Yes.
Oh.
Ushuhuda wa pili ilikuwa ni wiki chache nyuma ulitangaza maombi ya kufunga, ilikuwa ni siku ya Alhamisi tulianza.
So.
Kwa hiyo nilivyomaliza ile siku ya tatu, usiku wake nikalala, nikaota nimeoza miguu kabisa usaa, lakini sikujua ni nini. Ilivyoanza wiki hiyo Jumatatu, nikaona ile shida imehamia kwa mtoto, yani ule usaa ukawa unatoka puani kwa mtoto. Ikanisumbua sana, maana sikujua ni nini. Nikaa nimeenda tu dukani nikamuonyesha mtu wa pharmacy, akaniambia hii shida iko tumboni, kwa hiyo nimpe ile dawa kukausha. Ikawa inanisumbua kwa sababu hata akienda shule, yani wenzake hakai comfortable. Jumapili iliyofuata haukuwepo, baba ulikuwa umeenda kwenye utulivu. Tukaja hapa nikaimba nikamshukuru Mungu sana. Nikaa nimeondoka na amani. Kwa hiyo ilivyoanza Jumatatu, Jumanne ile hali ikaisha kabisa, ni kabisa usawa ukautoki tena.
Ushuhuda wa tatu na wa mwisho, mwaka huu neno linasema ni wakati wa kanisa kuburudishwa, lakini mimi kwa upande wangu sikuwa najua ni kwa namna gani. Kwa hiyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikawa namwambia Mungu, umesema ni kuburudishwa, mimi kwangu itakuwaje? Siku moja ukawa unafundisha hapo, ukawa umelifafanua hilo neno kuburudishwa, ukasema Mungu anaposema kuburudisha anaweza kama kuna magonjwa akawaponya, yani hivyo changamoto zile fulani zikaondoka. Kwa hiyo mimi sikuwa najua itakuwaje, lakini wiki inayofuata bosi wangu akaniita tena akaniambia sasa nataka tubadilishe mshahara, kuanzia sasa na kuongeza huu mshahara. Nikamshukuru Mungu sana. Baada ya hapo nikamwambia tu bosi asante, lakini nilivyoondoka nikasikia kumwogopa Mungu sana, maana sikujua ni kwa kiwango hicho kama Mungu angenibariki. Nilimwambia Mungu, utakapoanza kunibariki nipe kunyenyekea sana ili baraka zisije zikanivuruga. Kwa hiyo mara ya kwanza nilivyoongezwa mshahara nilifurahi, maana nilikuwa natamani, lakini mara ya pili neno linaposema kuburudishwa mimi sikujua. Kwa hiyo nikaa naona nikiwa mzima basi ni kwa sababu ya neno hivyo. Lakini bosi wangu alipokuja akaniambia sasa nataka tubadilishe, nataka nitakulipa kwa kiasi hichi. Yani sikutegemea kabisa kama angenilipa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenitetea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Doris Wanja kutoka Kenya Meru. Hii ni mara yangu ya 9 niingie katika kanisa
Mara yako ya 9 kuja hapa.
ya 9.
Karibu sana.
Na Mungu amenitetea sana sana.
Ndio.
Sababu nyumbani kwetu watu ukiwa unaoreka unafukuzwa.
Ukiolewa unafukuzwa na mume.
Sasa sister yangu akaolewa akafukuzwa kwa mboma. Mimi nikaolewa na harusi nikafukuzwa. Kijana yetu akaoa akafukuza. Sasa sisi sote tulikuwa tunakaa hivyo. Sasa tukarudi kwa mama. Mimi niliporudi hapo nilikuwa nimeokoka peke yangu. Sasa ni hali ya kung'ang'ana kwenda kutafuta watumishi. Nimeingia mali nyingi sana, nitaenda kwa haraka. Lakini mara ya mwisho mimi nilikuwa mgonjwa sana kwa kitanda, nilikuwa nimefura hapa na hapa. Nikaambia Mungu wewe nichukue ama uniponye, sababu sasa tuko katika hali ya kuisha. Wakati huo hiyo mwaka sister yangu mkubwa akarudi kwa bwanake akaaga. Tukakakaa mamangu, babangu akakaa akaaga na pressure. Mama akaaga na pressure ya kuteremka. Sasa nikaangalia nyuma yangu, nikaona sasa ni mimi nimebaki. Sasa ni mimi nashughulikiwa. Sasa nikaanza kuomba sana sana. Hakuna mahali sijaingia, lakini sijaingia kwa waganga. Mungu akanisaidia na akalilia roho yangu. Nikiwa nimelala kwa ndoto, nikaambiwa fungua simu. Sasa sikuwa na simu, nilikuwa na kabambe. Wakati nilinunua simu hii za digital, Mungu akanisaidia. Nikanunua simu hii kubwa. Nikaambiwa usiku wa manane nifungue simu. Kufungua nikakutana na pastor. Na sikuwa namjua, sikuwa naona hati hakuna mtu kitu najua.
Ulipofungua simu ukakutana na pastor gani?
Nikakutana na wewe.
Na mimi kwa simu hapo.
Kutoka 2019.
Sawa.
Sasa kutoka hapo nikakufuatilia miaka 3. Mwaka wa 4 ukakuja kwa ndoto, ukaniambia tuende na wewe tukajenge kanisa, nikakufuata. Tukajenga kanisa ya ile kuna pali panapandangwa maua, hiyo michuma. Ukaweka michuma mingi chini, ukaniambia sasa tujenge kanisa, tukaanza kujenga. Wakati nilikwambia hebu nikatafuta washirika wa kuingia kanisani, wao ukapotea. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili tukakutana na yeye kwa street kama anaenda. Akaniambia pokea uponyaji, akanigonga hapa na hapa. Kulikuwa na kitu imefura sana.
Na kipindi hiyo ilikuwa kina kitu kimefura kwa matiti yako.
Imefura chini ya matiti na ingine kwa umbavu.
Chini ya matiti.
Sasa ukanigonga, nikakukimbiza kwa street sikukupata, tukakosana.
Nikaenda.
Aya, siku ya tatu tukakutana tena, ukaniambia wewe tuende kwangu tukatembee. Sasa tukakuja na wewe, tulipofika pale kwa mlango, ukaniambia huku hatuingiangi kama mtu hajaoga mikono. Wakanipea sinki nikaoga mikono. Nilipooga mikono nikaingia. Nilipokataa kukuja hapa nikazuiwa, nikaambiwa muone kwa umbali. Na ukimuona kwa umbali usikize tu mambo ya madhabahu utafaidika. Nikatosheka nikakaa huko. Kutoka siku hiyo mimi sijasoma sana.
Ndio.
Tumepitia mambo magumu sana, hatukusoma. Babangu kwanza alianza akapotea miaka 21, alafu akarudi tena.
Sasa tumepitia mambo magumu sana sana.
Sasa baada ya hapo ulikuja hapa.
Sasa nilipokuja hapa nikakuwa mimi sijasoma, kijana wangu amesoma.
Sawa.
Tukakuja na yeye. Tulikuja siku tatu mbili mbele, hatukuwa tunajua njia, tukakuja na simu. Wakati tuliingia tu, mtumishi akatoa unabii wa kusema kuna mtu aligongwa na sandaka yake kwa madhabahu na anatoanga harufu isiyo mzuri. Mimi nikatokea, nilikuwa mimi. Wakati nikadondoka chini. Kutoka hapo Mungu akaniponya ni yeye kufura tumbo na kutoa.
Ile vimbe imeondoka.
Sasa imeanza kuondoka. Sasa nikawa mwenye barabara. Siku anauliza mtu, lakini tulikuwa kila mara tatu tuingia na watoto wangu. Sasa nikachukua msichana pale ameolekwa, alikuwa kwa mateso. Na yeye nikamleta. Wote Mungu amewahurumia na ametetea sana. Tuliponanisha tu na Mungu katika hii madhabahu, ndio nasema hivi kitu kimoja, mtumishi niruhusu. Wewe usiwe mtu wa kurandaranda kwa manabii. Tulia hapa. Ile mambo iko hapa. Kama hamna macho, Mungu awape macho. Si tunasikizanga Mungu kupitia mitandao sababu ya gharama. Tunatumianga pesa mingi lakini hatujali. Heri utengeneze chama. Sasa kama mimi nitengeneze chama yangu ya kujanga hapa. Chama ikikuja tu hiyo ni ya kuja hapa, hata kuwe nini. Lakini wakati nimejitolea kwa Mungu, yale nimeona hata siwezi kuambia leo iishe. Nitawaambia tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikaa hivi tu, mama akaanza kunichukia. Simamu saa ameaga, alikufia kwangu, baba alikufia kwangu, msichana mkuu huyo mkubwa kwangu alikufia kwangu. Sasa nikauliza Mungu, sio Mungu unakuanga na hotline zako na shetani nake akona zake. Si ndio mtumishi alikuja kwa ndoto. Sasa hii mjue ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Sio laini ya tini ya kungoja, hapa ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Ili inasikika kwa haraka. Wakati nilikuja hapa, nilikuja nikiwa maskini sana. Niwaambie watu wa Mungu. Sasa nikaenda kwa hiyo umaskini wangu, tukaenda tu pole pole. Tukaambiwa kanisa inajengwa, sikuwa na pesa, lakini kwa roho ninalia. Naambia Mungu usinikutolee. Usinikutolee. Sasa tukazunguka na kijana wangu, chama ilipokuja na pesa tukazunguka na tupesa kidogo. Tukaenda kwa Ecobank, nikaweka mara ya kwanza. Weka mara ya kwanza, Mungu akanisaidia. Kazi yangu ikaanza kuinuka. Nikaona kwa akaunti yangu niko na milioni 1 ya Kenya. Na milioni 1 ya Kenya ni pesa mingi hapa kwenu. Nikachukua ngari mzee ambayo ilikuwa imechotewa, sababu nilikuwa na shida ya gari ya kufanya kazi. Kuchukua ile gari, kitu kingine watu wa Mungu, uwe na siri na maneno yako. Usikae kwa watu kuropoka kuropoka. Mimi nikaa mtu wa kuropoka sababu nimeanza kushindaniwa. Nilikuwa na ujinga, sikuwa najua niko na maandui. Nikamwambia naenda kununua gari. Sasa nikanunua, nikaenda kwa banki nikapewa karoni kadogo. Nikachukua ile gari mzee. Nikaenda, ilikuwa cover board. Nikaenda nikatolewa cover nikawekewa michuma. Mbele ya gari ifike kwangu, inifikie, ilingogewa na kuru ikaisha kabisa. Ikaisha.
Ikagongwa.
Ikagongwa na ingine. Ikaisha kabisa. Kwanza upande wangu ilikuwa imeshikana na bond. But
Na ndio ilikuwa first time upate hiyo gari.
first time. Na mimi sikuwa, siku hiyo nilienda shule. Huyu msichana aliaga aliniachia watoto wadogo. Sasa nilikuwa naenda mkutano, mtoto mmoja kwa sekondari. Siku hiyo nikaenda mkutano, ngali ndio iligongwa. Sasa mauti ikaniepuka, nikaambia Mungu asante. Ngali ikabebwa, ikachukuliwa na insurance, ikatengenezwa. Ili ikarundi, ikawa baraka ambayo sijawaambia saa hii. Hiyo ngali kwenda miaka 4 nilipata faida ya milioni 3 na nikalipa ile karoni.
Hongera sana. Kenya money.
Kenya money sasa.
Hela nyingi.
Na nilikuwa tu nahudhuria hapa. Kama ni wakati wa ile majini mahaba ilikuwa tulikuwa nayo, na nikakuja kwa hiyo ibada ya mizimu nilikuja, ya marango ndio nitawaambia ikiwa ya mwisho. Nimekuja ibada 8 zile mtumishi tunafuatana tu kwa simu lakini tunakuja.
Amen.
Sasa nilipokaa Mungu akaniambia nitakupea gari mpya na pesa ngapi? Sasa nikamwambia gari mpya milioni ya Kenya ni 5.1 cash money ya Kenya. Nilipokaa kwa sababu ya kukaa ni kwa YouTube na kuomba, na yule mama mwingine anaombanga hapa, sijui vile huyo mtumishi sijui mnamuitanga, wakati mimi anaombanga mimi nasikia nikiwa chini kabisa. Siku hiyo akaomba.
Anaitwa Nabii Lucky. Ndio.
Sasa tukaomba na yeye. Mungu akanipa ufahamu. Akaniambia ukichukua kwa account uchukue milioni zingine 2, si utanunua gari mpya ambayo haijakaliwa na mtu. Sasa nikaendelea kung'ang'ana. Ninakuja hapa tu. Hata nikipata tu pesa kidogo naruka hapa tu.
Sasa nikakuja tena nikaendelea. Ndio nienda pale kwa Isuzu Kenya nikanunua gari haijaikaliwa na mtu 5.1. Bwana Yesu asifiwe.
Gari mpya. Hongera sana mama.
Kama niko na hiyo gari mpya na nimenunua mashamba mbili.
Shamba mbili.
Shamba mbili.
Twende.
Na hiyo nimejenga ni ya tatu. Wakati nitakuwa na wakati nitaonyesha picha zangu zote vile Mungu amenitendea kupitia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa muda mfupi. Unasikia iliitwa hotline. Hii ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu asirandarande, usiende kwa mambo mengine. Hata ukisikia mtu ana unabii wake pale, kwanza muache. Wewe kaa hapa na usikize ile pastor anasema, usikize madhabahu, achana mambo mengine. Madhabahu ikisema nao ni kutoa, wewe toa. Madhabahu ikisema ni kufunga, wewe funga. Wewe sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia watu wa huku, haki mkijule kitu mko naye, hamwezi cheza. Si tunatumia gharama mingi kuingia hapa, lakini tumejitoa na Mungu ametuonekania sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kijana yangu alikuwa mtu wa bangi wa kujidunga, lakini nikiwaambia saa hii Mungu amemtetea. Sasa ni kijana mzuri, ukimwambia kitu anasikia, anaenda kazi, anarudi, tunaongea, tunasikizana. Sababu nyumba yangu ndiye peke yangu, sina kijana mwingine.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Kitu ya mwisho, wakati nilikuja hapa kwa Marango, si tuliambiwa mambo ya Marango, ndio sikuwa nikiwa nimedondoka nikiwa pale. Sasa kulikuwa na kitu nakuja kunilisha vitu wakati nikiwa nimelala. Hiyo kitu ilikuwa inaguruma kutoka hapa kutoka hapa. Ikienda kwa daktari haipati kitu. Lakini siku ile nilikuja nikaondoka pale, kuamuka mtumishi akaongea akasema tuwe na dhabihu ya Marango. Si ndio tulikuja tena?
Ndio.
Hatuchokangi, tukakuja tena. Niwaambie watu wa Mungu, Mungu amenitetea. Sasa niwaambie aje? Hata nikae hapa kusema haitaisha. Hata mzee nimepata. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mzee amepata.
Nimepata. Na nitawaletea. Bwana Yesu asifiwe. Sina
Nisaidie kusimama, mshangilie Yesu Bwana. Ni Mungu anafanya au sio Mungu? Sikiliza hawa wanavyoshuhudia, ile nguvu iliyowasaidia wanavyoshuhudia, na kama uko tayari na wewe hiyo kitu inakuja huko. Inakuja huko. Inakuja.
Naitwa Dominiki Malahio kutoka Korogwe, Tanga.
Ndio.
Mimi nilikuwa mwalimu lakini mfanyabiashara.
Sawa sawa.
Mambo yangu yalikuwa yakienda vizuri kabisa. Kwa mara ya mwisho akaunti yangu ilikuwa inasoma milioni 117 kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yako. Amen.
Nilikuwa nalima na michungwa eka 10, nina ng'ombe wa maziwa, nina mbuzi 35 na ng'ombe wa kienyeji 35.
Wow.
Sasa siku ya kustaafu kazi yangu ya ualimu, tayari mali zangu ninazo. Lakini siku ile ya kutaka kufanya sherehe, alikuja mnyama kobe pale mahali nilipo. Picha yake hiyo
Alikuja wakati unafanya sherehe ya nini?
ya kuagwa, ya kustaafu, kobe huyo hapa.
Ya kustaafu kwako.
Akaja kobe pale, kobe huyo hapa.
Kobe. Namuona ndio kweli.
Nikapiga picha, nikasema kobe nenda zako. Basi baada ya kobe kuja huyu, mambo yakaanza kuchafuka. Maelewano nyumbani hakuna, tabu tabu tu. Ulizuka moto kichaa kutoka porini, minazi yote ikateketea.
Minazi yote kateketea.
Yote yote yote, hasara kubwa kabisa. Basi tumekaa, nyuki, kulikuwa na nyuki kwenye mti pale chini ng'ombe walipo juu kabisa.
Ndio.
Mtoto alichukua manati wa jirani akapiga wale nyuki wakashuka chini. Mbuzi wote 35 na ng'ombe waling'atwa wakaisha, wakafa wote. Na yule mchungaji wangu anayechunga ng'ombe kichaa kilimpanda, tumeripoti polisi mpaka leo hajaonekana alipo.
Mungu wangu. Umesikia hiyo kitu? Mambo ya ajabu.
Sasa baada ya kuona biashara inaharibika, nikaona na hela kule benki zimeisha, hii gari niuze. Gari ni hii hapa.
Kwa hiyo ulikuwa na gari yako
Hii hapa gari Isuzu Kenta.
Suzuki Kenta. Shika namna hii wataona tu.
Nikasema hii niuze ili kusudi nipate kuanza kujipanga upya. Nikapata mnunuzi wa gari kule Dar es Salaam. Akasema njoo.
Lakini kabla ya kuuza hii gari, wakati nafanya biashara hii gari, biashara ni ushindani, nilikuwa sipati mizigo. Nikauliza wenzangu, kwa nini mnapata biashara? Wakasema kuna mganga wa kienyeji anayetoa dawa, nenda na gari yako.
Haya.
Nikaenda na gari vizuri kabisa, nafika kwa mganga, nikachinja mbuzi, akachinjwa mbuzi pale, nikapakwa damu na mbuzi akapakwa damu.
Kwa mganga.
Lakini baadaye biashara nayo ikafa kabisa.
Oh.
Nikasema gari sasa niuze. Nikaenda vizuri kwa mnunuzi na shahidi wangu. Tumefika kwenye ofisi ya mawakili niuze gari. Wakasema hizi pesa kuzikupa mkononi hivi zitaibiwa hizi, tuachie namba yako ya akaunti. Kesho asubuhi ukija hapa ofisini tutakabidhiana hati zote na pesa zako tutakuwa tumeshaingia. Asubuhi nimefika pale kwenye ofisi, hakuna mtu wala nini, nimekuta kufuli mlangoni. Watu wakaniambia kufuli mlangoni.
Ukamkuta
Watu wanasema
mahali ambapo ulikuwa mnaenda kuandikishana gari.
tupaandikishana gari, imeacha gari, imeacha kadi.
Hao watu hawaoni na gari huoni.
Sio ni gari wala mtu yoyote. Sasa wale majirani nauliza, wanasema mzee, tulipokuona jana tumekusikitia, hii ni ofisi ya upigaji tu. Nikarudi wilayani kwetu nikaripoti polisi. Baada ya miezi mitatu gari ikakamatwa. Lakini yule aliyenunua ile gari yangu ana pesa kuliko mimi. Askari akaniuliza, una hela ya kesi? Niambia nitaipata wapi hela ya kesi? Akasema basi tunamkabidhi mwenzako gari, mpaka leo anayo. Nimeripoti ofisi ya mkuu wa mkoa, nikaambiwa andika kwa RPC, kaandika TAKUKURU nimeandika, mpaka leo ni mwaka wa 3 hakuna chochote, gari imekwenda, nimebakia maskini wa kutupwa. Sasa basi madeni nakopa ili kuendesha kesi hii, madeni makubwa. Nyumbani sasa hapakaliki, nikahama nikaenda Korogwe. Nimefika Korogwe kule nikashikwa na ugonjwa mkubwa. Ugonjwa unataka pesa. Wameniuguza kwa kienyeji, hospitali wameshindwa. Na ugonjwa hauonekani ni ugonjwa gani. Sasa siku moja nimelala kwenye kochi, asubuhi wananitoa kwenye kochi na TV iko karibu. Ghafla kwenye channel 10 nafungua, nikakuona baba kama ulivyo. Ukawa unaombea ukasema yeyote anayeumwa anyoshe mkono aguse screen yake atapona. Nikasema hapa nitapona. Nikamsha mkono wa kulia nikagusa. Nilisikia shoti kubwa, shoti ya barafu kubwa. Nikasema bila shaka ndio kufa huku, nimekufa. Pengine kufa kuko hivi. Nikaamka nikakaa. Nikinyosha mkono hivi haumi. Nikinyosha huu haumi. Nikiamsha mguu haumi. Nikaamka. Nikaruka ruka peke yangu pale, na naona mambo sasa jasho inatoka. Nikachukua maji nikaenda kuoga. Mama hayupo. Anarudi anaita wajukuu. Nyi wajukuu, babu yenu kaenda wapi? Mmembeba mpeleka wapi? Ambaye babu kaenda oga maji. Kaenda oga maji? Ni ajabu na kweli. Natoka pale ni mzima wa afya. Ni hakika wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Basi nikaweka nadhiri kwamba lazima nifike nikavuke Jordan. Lakini sasa namna ya kuja huku nauli ni kubwa, nitafanyaje? Ngoja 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 ngoja. Nikajua na kitu kingine kipya. Nanuka harufu ya mbwa dume. Mbwa ananuka vibaya kweli kweli.
Ukawa umepata harufu ya kunuka.
Ya kunuka mbwa dume. Yaani huwezi kukaa na mtu chumbani pale hapakaliki. Mama akaniambia, bwana nakuomba unisamehe, utalala chumba cha uani. Basi nikahamia chumba cha uani nikalala kule. Siku na kuna skrini nyingine kule. Sasa kule Tanga huonekani kila siku. Siku hiyo kwa bahati na kuona tena baba, nikaigusa skrini ile na mkono ndam. Cha kwanza wale walio tena, ilikuwa siku ya Jumamosi, wako nyumbani, hata walioenda kazini. Walio kule ndani wamekimbia, perfume inayonukia haipo duniani. Wanakuja chumbani kule niliko na basi kumbe hata huku nako ipo. Umeipata wapi? Nikamwambia nimeletewa na Askofu Sumve. Baada sasa ya kunuka kumeacha, najiandaa kuja huku. Sasa pepo linalonijia linaniambia madeni hayo unayodaiwa ni makubwa, jiue. Nikasema basi. Nikaenda mto Mkomazi, mto mkubwa una mamba wakali kweli. Ukirusha jiwe tu mamba ameshatokea.
Una mamba wengi.
Mamba wengi. Nikatengeneza mahali pangu. Mawazo akaniambia rudi kwanza nyumbani uje kesho. Kesho yake nikaja pale. Nikakita mti ili ishati nikalivua nikaliweka pale juu ili nikiliwa Basi wasitafute, wasihangaike kutafuta wanipate kwa urahisi. Basi nikasema lakini nimuombe Mungu. Mwenyezi Mungu uliniumba kama chombo cha heshima, lakini nitaondoka duniani humu kwa aibu sana. Kila atakayeona mifupa yangu ataniona mimi ni mjinga sana, lakini hata sasa naamini unaweza kutenda. Jamani, nataka niwaambieni kitu. Alishuka mtu na vazi nyeupe, akaniambia mimi ni Gabrieli.
Hallelujah.
Akaniambia tazama mbele ya mto. Ule mto na maji ni mengi sana. Katikati ya ule mto nakuona baba umesimama, umeamsha mkono wa kulia juu
Kwenye mto.
kwenye mto. Akanambia kupitia mkono wa Mungu alikuponya mara ngapi? Nikamwambia ameniponya mara mbili. Amenikuponya homa, ameniponya kunuka. Akaniuliza swali, ni nani aliyekuambia mkono wa Mungu umepungua urefu? Nikamwambia malaika, natamani kwenda huko lakini nauli sina. Akanambia kwa mkono wa Mungu kabla ya wiki haijaisha utakanyaga vuka Yordan.
Uliwahi kufika hapa?
Sijawahi kufika hata siku moja
Kwa hiyo mimi uliniona tu na kanisa uliniona kwenye kipindi cha TV.
kwenye kipindi cha TV. Akamalizia akanambia nenda huko, mkono wangu utauona.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu.
Father, I give you thanks for this man before us.
Mimi sikumfahamu wala ya kunifahamu, lakini wewe ulimfahamu yeye
We don't know one another, we never met, but you knew him
kama ambavyo unatufahamu sisi.
as how you know us.
Bwana, naomba ujitukuze
I'm asking you to glorify your name.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus, the living God, I refuse all the misfortune.
Nakataa kila mikosi, nakataa kila laana, nakataa uchawi, nakataa uganga kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I refuse all the curses. I refuse witchcraft. I refuse witch doctors. By the power of the name of Jesus.
Na uweza wako mkuu mfunike mtoto wako, na neema yako imfunike.
Let his power, your might power, cover your child. And your grace cover your child.
Natamka kibali kwake, na kwa wote ambao pia walionewa,
I declare favor upon him. And all the people that are being oppressed, I declare favor upon them.
natamka kibali kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na kuna mtu ambaye amefungwa na roho ya maskini,
There is a person that is enchained by spirit of poverty.
bado Mungu anazungumza na mimi juu ya huo mguu.
Still God is talking to me about that leg.
Mguu umefungwa na roho ya maskini,
A leg is being chained by the spirit of poverty.
wameweka alama hapa.
They put the mark on his joint.
Na kutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am talking to you that they took your finances away from you.
Nasema nakutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am disconnecting you from the spirit that took your finances away from you.
Come on!
Talker.
Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy, finances.
Mwanadamu yoyote akiharibiwa uchumi wake, heshima yake inaondoka, anaonekana fukara, anaonekana hana heshima, anaonekana kama hana akili nzuri. Nasema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Nasema roho ya ufukara, roho ya kukuondolea uchumi, roho ya kukuaibisha, from now, from now,
Every spirit that take your finances, talker.
come out. Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy.
Watoto wako wanaonekana hawana heshima kwa sababu wewe uchumi wako umeharibika.
Your children will be oppressed because your finances is destroyed.
Kwa jina la Yesu Kristo, awaye yote aliyochukuliwa kama msukule, aliyowekwa kwenye nyumba za kichawi, aliyofichwa kwenye magereza ya kichawi,
In the name of Jesus Christ. Any person that is taken as a ghost, that is kept by house of witchcraft, taken by the prison of witchcraft, taken in the tunnels.
aliyowekwa kwenye mapango, nasema wakati huu malaika wameshuka kupigana juu ya uchumi wako.
I am talking it right now. The angels have descended to fight against your finances.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire in the mighty name of Jesus.
I say moto. I say moto. I say moto. Moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Ndio maana Afrika wameonekana kama ni mabara ya umaskini, hata kama wana Mungu mkuu sana, wanaonekana ni maskini.
Especially the continent of Africa. It has been taken that continent of poor people. And they've been seen as a poor people.
Nasema hivi, imefika saa umaskini Mungu anauondoa, maana yeye amekuja kwa ajili ya kuondoa aibu za wanadamu.
Now I say the time have arrived. The poverty God is taking it away. Because he came to take the shame of a mankind.
Ndio maana Afrika ina kila aina ya madini ambayo yamejenga Ulaya, ambayo yamejenga kila mahali, lakini wao ni maskini.
That's why Africa, it have all sorts of minerals that have been taken to Europe, that have been built all over, but they remain poor.
Nasema miungu
Kigeni.
I say the gods of
Nasema mizimu ya kigeni, mizimu ya kigeni iliiba uchumi wako, iliiba mali yako.
the idol of European that took our poverty,
Nasema na mizimu ya kigeni iliyokamata continental Africa,
that captured the continent of Africa,
kwa mamlaka ya jina la Yesu naachilia fire kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la Afrika, kwenye anga la Afrika.
by the authority of the name of Jesus, I release mortal in the express of Tanzania, express of Africa, the express of Africa, fire consume, that consume idols, consume poverty.
Moto teketeza unaoteketeza mizimu, unaoteketeza umaskini. Come out.
Toka.
Walikufunga siri zao zisijulikane. Bwana amenipa mamlaka kwenye madhabahu hii. Unafunguliwa na unakwenda kuwa milionea na utaishi miaka mitimilifu. Utaishi miaka mitimilifu. I tell you, utaishi miaka mitimilifu kwa jina
They change.